Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tuko katika kitabu cha Abi Shajaa kwa mara ya pili katika mlango wa an-nikah ama katika kitabu nikah. Alhamdulillah, jana tulieleza taarif ya nikah na tukaeleza kwamba lazima tunapozungumza kuhusu chochote ni lazima kukifahamisha kile ambacho tunakizungumzia ili tuweze kujua baadaye yale yanayofungamana na kitu kama hicho ndani ya mada kama hiyo. Tukasema kwamba wanazuoni wanatuambia kuwa an-nikahu lughatan ad-dhammu wal-jam'u, wa amma an-nikahu shar'an fahuwa aqdun yatadammanu ibahata al-wat'i bilafdhi an-nikahi au at-tazwiji au turjumati ma dhukir, kwamba nikah katika lugha ya Kiarabu ni kukusanya na kuchanganya, na nikah katika sheria ya Kiislamu ni aqdi ama agreement ama maafikiano ambayo yanamaanisha kuhalalisha mwanamume kuweza kumwingilia mwanamke ama kuhalalisha tupu ya mwanamke kwa mwanamume kwa lafdhi ya nikah au kwa lafdhi ya zawaji ama turjuma ama tafsir ya maneno mawili hayo. Ndio tukatoa mfano kwamba yule bwana harusi anapoozeshwa anaambiwa zawajtuka, ama anaambiwa ankahtuka, ama mara ya tatu anaambiwa zawajtuka wa ankahtuka, hiyo ikiwa ni Kiarabu, au turjumatihima, turjuma ya nikah na turjuma ya zawaji. Tukatoa mfano wa Kiswahili, anayeozeshwa huambiwa kwamba nimekuozesha, ambapo nimekuozesha Kiswahili ni ankahtuka Kiarabu na zawajtuka Kiarabu. Ala kulli hali, tukaeleza yale ambayo tuliafikiwa kuyaeleza jana. Tukiendelea katika masaili yanayokuja baada ya hapo, mwenye kitabu atuambia annikahu mustahabun liman yahtaju ilayhi, kwamba nikah ama kuoa mustahabun ni kitu ambacho kwamba kimependekezwa ama ni sunna, liman yahtaju ilayhi, kwa mwenye kuhitajia kuoa. Jana tukasema kwamba vile vile wanazuoni wametutajia katika nikah ahkam ambazo kwamba zinafungamana na kuhusu kuoa, wakaweka hukumu tano ambazo kwamba ndizo hukumu za sheria za Kiislamu kama tulivyotaja. Sahibu Zubad anasema kwamba ahkamu shar'i llahi sab'un tuqsamu alfardu walmandubu walmuharramu warabi'u almakruhu thumma ma ubih wasadisu albatilu wakhtim bisahih. Hukmu ambazo kwamba ziko katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hukmu saba ambazo zinagawanyika mara mbili. Kuna ahkamu ambazo kwamba zafungamana na masala ya ibada na kuna ahkamu ambazo zafungamana na masala ya uqud min haythu as-sihhati wal butlan. Kwa hiyo hapa anaposema kwamba ahkamu nikah ni zile ambazo kwamba zafungamana na masala ya ibadat. Kwa hiyo anasema hukmu za nikah ni tano. Inaweza saa ingine nikah ikawa ni wajib kwa baadhi ya watu, na mara nyingine inaweza kuwa ni sunna kwa baadhi ya watu, na inaweza ikawa ni mubah kwa baadhi ya watu, na inaweza ikawa ni makruh kwa wengine, na inaweza ikawa ni haramu kwa wengine, kwa kiasi ya utofauti wa ahwal za wale watu ambao kwamba wanazungumziwa kuhusu jambo kama hili la nikah ama jambo la kuoa. Isipokuwa hapa amesema annikahu mustahabun liman yahtaju ilayhi, kumaanisha kwamba al-aslu fi nikah al-istihbab, asli ya nikah ni sunna. Hakuna tu ukamwambia mtu kwamba wewe maadamu hujaoa basi ni lazima uoe, kwa sababu kuoa katika sheria ya Kiislamu ni fardhi ama kuoa katika sheria ya Kiislamu ni wajib. La, Katika sheria ya Kiislamu kuoa si fardhi wala si wajibu. Naam, inaweza ikaja hali ya ziada ikawa sasa wewe kwa binafsi yako ukaambiwa wewe ni fardhi kuoa kama ambavyo tutataja, lakini asli ya kila Muislamu kuoa kwake ni jambo linalopendekezwa, yani ni jambo la sunna. Kwa hiyo ni saa ngapi nikaha inakuwa ni sunna, ili tuweze kuendeleza na zile ahkam zingine. Anasema kwamba mustahabun idha kana muhtajan ila zawaji wa yamliku mu'natahu wa nafaqatahu wa la yukhsha alayhi min alfahisha. Anasema mtu ambaye kwamba nikah kwake yeye ni sunna ni yule ambaye ana haja ya kuoa, yani yeye yuwataka kuoa, na vile vile baada ya kuwa yuwataka anao uwezo, yani yuamiliki mahari, manake anao namna ya kufanya ili aweze kuoa, na vile vile akawa anamiliki nafaka ya yule ambaye kwamba atamuoa. Usichukue mtoto wa watu nyumbani kwao alikuwa akila mara tatu na akishiba waja kumweka nyumbani, ukisha kumpiga na kikombe cha chai nyekundu asubuhi ndio imetoka, mpaka umsubirishe chai nyekundu nyingine usiku, hiyo ni makosa. Lazima umiliki namna ya kuweza kuendesha yale majukumu ambayo umeyachukua. Kwa hiyo nikah ni sunna kwa yule ambaye kwamba atahitajia na anao uwezo wa kuoa, mathalan anamiliki mahari na anao uwezo wa kulisha nyumba yake. Vile vile anasema wala yukhsha alayhi min alfahisha, na huyu mtu huyu ambaye kwamba nikah ama kuoa kwake yeye ni sunna ni yule ambaye kwamba amekamilisha hayo masharti tuliyoyataja, na ziada kwamba yeye haogopewi kufanya mambo machafu, yani haogopewi mtu kama huyu kuzini. Ina maana kama yuogopewa atazini, basi hukumu yake itakuwa ni tofauti. Ashahidi ni kwamba tufahamu kuwa hukumu ya kwanza au hukumu ya asli katika nikah ni kwamba nikah ni sunna kwa mtu ambaye kwamba atahitajia kuoa na anao uwezo wa kuoa na anao uwezo wa kulisha nyumba yake na haogopewi kufanya zinaa lau ataacha kuoa. Kwa hiyo huyu kwake yeye ni sunna. Tayib, kuna yule ambaye kwamba yeye kuacha kuoa atapewa hukumu ya khilafu al-aula, yani ameacha kitu ambacho kwamba ni muhimu kuliko kile ambacho kwamba amekishikilia. Huyu ambaye hukumu yake ni khilafu al-aula ni idha kana muhtajan ila zawaj wala yamliku nafaqatahu wa mu'natahu wa alayhi bisawmi fa innahu lahu wiqayatun wa himaya. Anasema huyu ambaye kwamba yeye kuoa kwake ni khilafu al-aula ni yule ambaye kwamba ni muhtajan ila zawaj, huyu anahitajia kuoa, lakini la yamliku nafaqatahu wa mu'natahu, isipokuwa yeye hamiliki nafaka ya ndoa wala hamiliki uwezo wa kuweza kuoa, isipokuwa yeye yataka kuoa lakini hana uwezo wa kuoa. Sasa mtu kama huyu kuacha kuoa kwake yeye ni afadhali kuliko kuoa, kwa sababu hana namna ya kuolea. Sasa huyu uzuri wake sheria inasema wa alaihi bisawmi fa innahu lahu wiqaya wa himaya, huyu ni afadhali afunge saumu ile ambayo kwamba inajulikaniwa kujizuia kutokamana na kula na kunywa na jimaa kuanzia tuluu alfajri sadiq mpaka kutajua. Huyo ni sunna kufunga saumu. Kwa hiyo huyu wa pili ni yule ambaye kwamba kwake yeye kuacha kuoa ni afadhali. Akioa huwa amefanya khilafu aula, yani ameacha jambo ambalo kwamba ni zuri zaidi, ambapo zuri zaidi kwake yeye ni kuacha kuoa. Kwa hiyo huyu ni yule ambaye kwamba ana haja na kuoa lakini hana uwezo wa kuolea. Kwa hiyo huyu atakaniwa afunge, kwa sababu kufunga kwake yeye itakuwa ni hifdhi na ni kinga ya kumzuilia yeye kufanya machafu, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, manake wiqaya wa himaya. Asema kwamba enyi jumuiko la vijana, anayeweza kuoa kwenu nyinyi, katika nyinyi basi naoe, kwa sababu kuoa kwa kijana barobaro ni kitu ambacho kwamba chamwezesha yeye kufumba macho yake barabarani akitembea.
Kama hali ambayo kwamba ijulikaniwa, mara nyingi vijana huwa wananyosha macho yao barabarani wanapoona wasichana ama wanapoona wanawake. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza kufanya jambo la ndoa basi naoe, kwa sababu akioa itamsaidia yeye kuacha kunyosha macho yake na itamwezesha yeye kufumba macho yake, wa ahsanu lilfarj, na itamwezesha yeye kuhifadhi tupu yake, kwa sababu ukiwa na mke wako nyumbani, hadithi inasema kwamba ukiona mwanamke barabarani na ukamtamani, basi pale pale ulipokimbilia nyumbani kwako kwa mke wako, kwa sababu mke wako ana kile kile ambacho kwamba umekiona barabarani ukakitamani, na pengine hukukiona kamwe, lakini umetamani tu kwa juu ya stara. Lakini ukirudi nyumbani kwa mke wako utakipata ndani ya stara, yani kikiwa wazi bila ya stara. Kwa hiyo ndio ukaambiwa vijana oweni, kwa sababu kuoa itawasaidia nyinyi kufumba macho yenu na kuhifadhi tupu zenu. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, na asiyeweza kuoa basi yeye na afunge, kwa sababu kufunga lahu wija, ni kinga kwake yeye, inamwezesha kuweza kuacha kutamani na inamwezesha kuacha kuinua macho yake. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi nyingine, asaumu junna, saumu ni kinga, yani ni kinga kutokamana na kila kitu. Kwanza duniani saumu ni kinga kutokamana na machafu kama tunavyozungumzia, na saumu akhira ni kinga kutokamana na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na moto kama huo, kwa sababu mwenye kufunga saumu iliyokamilika ataingia katika pepo kwa mlango wa Ar-Rayyan, na ni mustahili atakayeingia peponi kuingia motoni. Ndio maana ikawa saumu ni kinga siku ya Kiyama kutokamana na moto. Naam. Kwa hiyo huyu wa pili kwake yeye kuoa ni khilafu aula, ikiwa yeye japo kuwa ana haja ya kuoa lakini hawezi kuoa na hawezi kupata gharama ya kuolea, basi ni afadhali aache kuoa, aangalie kazi ya kufunga saumu. Hukumu ya tatu ni makruh, idha kana ghaira muhtajin ila zawaj wala yamliku mu'natahu wa nafaqatahu. Huyu mtu wa tatu yeye kuoa kwake yeye ni makruh, yani haipendekezwi. Na huyu ni mtu gani? Ni mtu ambaye kwamba yeye hana haja ya kuoa, pamoja na kwamba hana haja ya kuoa, vile vile yeye hamiliki gharama ya kuolea, yani hana uwezo wa gharama, hana uwezo wa nafaka. Kwa hiyo huyu kwake yeye ni afadhali aache, na ni makruh hasa. Yule wa kwanza na huyu wa pili tofauti yao ni kwamba yule wa kwanza ana haja ya kuoa lakini hana uwezo, huyu hana haja pia, mbali na kwamba hana uwezo pia hana haja. Kwa hiyo wa kwanza ni khilafu aula, wa pili ni makruhu kwake yeye, yani ni jambo ambalo kwamba halipendekezwi kwake yeye kulifanya, yani hapendekezwi aoe. Na sababu ya kuwa yeye hapendekezwi kuoa ni kwamba hana haja na kuoa, kwa sababu ndoa ina madhumuni yake, ndoa ina mustalzamati zake, ndoa ina mahitajio yake. Kwa hiyo haya yatakamilika kwa mtu ambaye kwamba ana haja na ile ndoa. Sasa ukiingilia ndoa utafanya zile ambazo kwamba zahitajika na mambo ya ndoa, lakini sasa wewe huna haja ya kuoa. Ukiingia katika ndoa, ina maana utapoteza huquq ambazo kwamba hufai kuzipoteza. Kwa hiyo huyu kwake yeye ni makruh, si vizuri kuoa. Tayib, wajibun, kuna mtu ambaye kwamba yeye kwa hukumu yake ni wajib fardan, lazima aoe. Huyu ni yupi? Anasema in khafa ala nafsihi alwuqu'a fi alfahisha wa wajada mu'natahu wa nafaqata nikah. Huyu ni mtu ambaye kwamba utamwambia kwamba wewe bwana, kuoa kwako wewe ni fardhi. Saa ngapi utamwambia Muislamu kwamba kuoa ni wajib ama ni fardhi? Ni yule Muislamu ambaye kwamba yahtaju ila nikah, anahitajia yeye, ana haja sana na kuoa. Jambo la pili, anao uwezo wa kuoa, amemiliki mu'na, yani gharama wa nafaka na nafaka za ndoa ama nafaka za nyumbani, ana uwezo wa kila namna, yani ni mtu na hali yake mzuri na uwezo wake na umiliki wake. Pamoja na hivyo, yeye ana haja ya kuoa. Maana ya kuwa na haja ya kuoa ni kwamba ni mtu anayo shahwa ile ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo mwanadamu, yuko nayo, na vile vile moyo wake wa mtuma kwamba mimi nahitajia mshirika wangu karibu, yani nahitajia mwanamke awe karibu na mimi. Hiyo ndio maana ya kuwa na haja. Sasa ukiwa na haja ya kuoa na unao uwezo wa kuoa, kwa hiyo wewe kwako wewe ni lazima fardan. Ukiacha itakuwa umeacha jambo ambalo kwamba ni fardhi kwako wewe, na ikizidi ukienda ukiingia katika machafu Wewe madhambi yako ni makubwa sana, kwa sababu unao uwezo wa kuoa. Kwa nini kwenda uwezo ule kwenda kuupoteza katika fahisha na machafu na kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo anahitajia kuoa na akawa anao uwezo wa kuolea, huyo kwake yeye kuoa ni fardhi na ni wajibu. Mtu wa tano ni mtu ambaye kwamba kuoa kwake yeye ni haramu, na huyu ni nani? Anasema liman alima min nafsihi adama alqiyami bihuquqi zawjiyya. Huyu ni yule ambaye kwamba yeye mwenyewe pamoja na kwamba anao uwezo wa kuoa na anahitajia kuoa pia, lakini shida yake ni kwamba yeye ana uhakika kwamba mimi nikioa sitokamilisha majukumu ya ndoa, sitotimiza haki za ndoa. Ule mtoto wa watu anayekuwa kule nyumbani kwa ajili yangu, nitakwenda kumsumbua, nitakwenda kumuudhi, nitakwenda kumdhalilisha, haki zake za ndoa sitompa. Maadamu una yakini na jambo kama hilo au walijua jambo kama hilo, basi kwako wewe ni haramu kuoa, hufai kuoa, na ukifanya utakuwa umepata madhambi. Labda ulifanye ndani ya ndoa ubadilike, utimize majukumu ya ndoa, itakuwa uharamu wako umebadilika, kwa sababu uliambiwa ni haramu ilipokuwa hutotimiza majukumu ya ndoa. Lakini ukiingia katika ndoa ukaanza kutimiza, uharamu utaondoka. Lianna alhukma yaduru haithu ma darat alilla, hukmu huzunguka pale palipo na illa ya ile hukmu. Kwa hiyo sababu ya hukmu ikiondoka, na hukmu yenyewe nayo vile vile huondoka. Shahid, ahkamu za ndoa ni tano. Ndoa ni sunna kwa mtu ambaye kwamba ana haja ya kuoa na yuamiliki gharama ya ndoa, lakini yeye haogopewi kwamba atazini. Kwa hiyo ikiwa huogopewi kwamba utazini, basi wewe kwako wewe ndoa ni sunna. Sasa tofauti ya baina ya mwenye kwamba yeye kuambiwa yeye ni sunna na anaambiwa ni wajib, huyu wa sunna ana uwezo wa kuoa na anahitajia kuoa, lakini haogopewi kuingia katika zinaa. Huyu ni sunna maadamu haogopewi zinaa. Yule wa wajib ni ana uwezo kama mwenye sunna na anahitajia kama mwenye sunna, lakini huyu wa wajib ni yule ambaye kwamba lau ataacha kuoa yeye atafanya zina. Kwa hiyo huyu ni wajib aoe, lakini yule wa sunna hata akiacha yeye hatoingia katika zinaa, ndio kwake yeye imebakia kwamba ni sunna. Kwa hiyo hawa ni wawili, yule ambaye kwamba atahitajia kuoa na anao uwezo wa gharama za ndoa. Ikiwa yeye akiacha kuoa hatoogopewa kufanya zinaa, kwake yeye ni sunna, na kama ataogopewa kufanya zinaa kwake yeye ni wajibu. Hao ni watu wawili. Watatu ni yule ambaye kwamba ndoa kwake ni khilafu aula, yani akifanya ndoa atakuwa ameacha jambo ambalo kwamba ni zuri zaidi kwake yeye kuliko kuoa, yani kuacha ndoa kwake yeye ni afadhali. Huyu ni yule ambaye kwamba anao haja ya kuoa lakini hana uwezo wa gharama na nafaka za ndoa. Kwa hiyo ikiwa huna uwezo na huna gharama, wewe kuoa kwako ni afadhali uache, japokuwa ukioa huna madhambi, lakini ni afadhali uache kwa sababu utakwenda kuteseka wewe, utatesa na mtu ndani ya nyumba. Kwa hiyo wewe jilazimishe kufunga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia kwa ile funga na ile saumu uweze kusahau mambo ya ndoa. Na mtu wa nne ni yule ambaye kuoa kwake ni makruh. Huyu ni yule ambaye kwamba hana haja ya ndoa na vile vile hamiliki gharama za ndoa. Wewe huna haja wala humiliki gharama na nafaka za ndoa. Sasa unaenda kuoa kwa ajili ya nini na huna haja na huna uwezo? Unaenda kujitia katika mateso wewe na kutia watu katika mateso. Mtu wa mwisho ni yule ambaye kwamba kuoa kwake yeye ni haramu, anapojua kwamba yeye akiingia katika ndoa atafanya nini? Hatosimama na haki za ndoa. Kwa hiyo mtu kama huyo kwake ni haramu kuoa, sababu akiingia katika ndoa hatosimama na haki za ndoa. Naam, ili tukamilishe faida, ndoa ina makusudio yake. Sheria ya Kiislamu kutuwekea jambo la ndoa ina makusudio ambayo kwamba sheria imetajia. Makusudio ya ndoa ni matatu. Jambo la kwanza ambalo kwamba ndilo muhimu ni hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi na kuhifadhi asli ya mwanadamu. Kwa hiyo yote ambaye kwamba atakuwa ameoa kisha yeye aseme mimi nitapanga kizazi, watoto wawili wanatosha au mtoto mmoja tu atatosha, ama wacha kwanza miaka 10 tustarehe, halafu baadaye tutazaa. Wewe huna umiliki wa kujua nitazaa leo ama nitazaa kesho. Wewe fanya lile ambalo kwamba lasababisha Kusimamisha kizazi cha mwanadamu ndani ya dunia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuabudiwa, na mengine mwachie mwenyewe. Lakini ukianza kuhesabu nitazaa wawili imetosha, nikizaa mmoja imetosha, hii ni kuharibu makusudio na malengo ya ndoa, kwa sababu miongoni mwa malengo ya ndoa la kwanza ambalo kwamba ni muhimu ni hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi na asli ya mwanadamu iwe itaendelea ndani ya dunia. Jambo la pili inasema kwamba ikhrajul ma alladhi yadhurru ihtibasuhu, anasema kwamba miongoni mwa makusudio ya ndoa ni kutoa maji katika mwili wa mwanadamu ambao leo yatabakia yatamdhuru mwanadamu, na ni hali ambayo kwamba yashuhudiwa wengi wale ambao kwamba wana matatizo, pengine migongo, pengine viuno, pengine mwili mzito, utakuta wengi wao ni wale ambao kwamba hawana wake, ima kwa ubarobaro ambao kwamba umepita wakati wa kuoa, ama kwa watu wazima pia ambao kwamba wao wameishi muda ambao kwamba hawakuwa na wake. Kwa hiyo miongoni mwa makusudio ya ndoa ni kutoa maji ambayo kwamba yako katika mwili na system ya mwanadamu, maji ambayo lau yatabakia katika mwili wa mwanadamu yatamdhuru. Jambo la tatu la mwisho ni nailu ladha, kupata ile raha na kupata ile starehe ambayo kwamba wengi huanza juu wakasema kuoa ni starehe. Kwa hiyo kwanza yeye hupigania starehe, haangalii makusudio mengine, yeye huangalia tu ile starehe. Hata yale maji kutoka pia yeye hajui kwamba kwake manufaa, yeye huangalia manufaa. Kwa hiyo la kwanza ni kuhifadhi kizazi, la pili ni kutoa yale maji ambayo kwamba leo yatabakia yatamdhuru mwanadamu, ima mwanamke au mwanamume. Jambo la tatu ndio ni kupata ladha katika ndoa. Naam. Kwa hiyo leo tumesoma kwamba nikah ni mustahab, asli yake ni sunna, ndio wanazuoni wakatafarra wakaeleza zile ahkam zingine ambazo kwamba zimebakia katika ahkam zinazofungamana na masala ya ndoa. Tumetaja hukumu tano na tumetaja makusudio ya ndoa ambayo kwamba ndio tumetaja mwisho mwisho hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kusikiliza na kufahamu na kuyatekeleza, na tukaweza kusikiliza yale ambayo kwamba tunafaa kuyaacha, na inshallah tuweze kuyaacha. Kwa haya machache inshallah leo tutakomea hapo. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.